Kuna watu waliosoma upara umeanzia hapa mpaka hapa. Wametafuta pointi ya kupinga kwenye Biblia imekosekana. Watu wakaenda kweli Yesu alifufuka, alifufuka na ndio alipaa akiwa hapa. Watu wakauliza kweli aliuliwa, aliuliwa kweli. Vitu vyote walishachunguza na wakakosa. Hamna mtu aliyosimama akasema Yesu Kristo hakufufuka. Ni kweli alifufuka. Wewe unataka nini? Ni kweli Yesu Kristo alisema aniaminie hata ajapokufa ataishi. Sasa kumbe kuna watu ambao hawajamwamini Kristo watakufa moja kwa moja. Lakini sisi tukifa tutafanyaje? Tunaishi. Kwa hiyo mbinguni kuna siku tutakutana hivi hivi. Sema mimi nitakuwa mzee, sijui kama mtanijua. Kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 11 aya ile ya 6. Nasoma aya ile ya 6. Yaani kwenye Biblia kuna maneno mimi yananipaga raha. Petro akamuuliza Yesu, je, sisi tulioacha nyumba zetu, wake, magari, wachumba, mashamba, wazazi, tutarisi nini? Hilo ni swali kila mtu anataka kujua. Baba, mimi niliacha kualikwa, nilikuwa niende Moshi leo, nilikuwa nikakae na marafiki zangu sehemu fulani, nimekuja Mispa, mimi nitapata nini basi? Petro aliuliza swali zuri ambalo hata kuna wakati wewe unajiuliza, nimeenda kanisani Jumapili, Jumatatu mbona mambo yangu hayajanyooka? Unajiuliza, je, nilivyoenda kanisani sikupata baraka? Petro alishatuulizia hilo swali. Yesu Kristo akamwambia, nyinyi mtaketi mkono kwanza, kusema kwanza mtabarikiwa mara 100 zaidi. Mara 100 zaidi tutabarikiwa. Yaani wewe ulioacha kwenda kufungua duka, ulioacha kwenda kufanya dili fulani upate, utabarikiwa mara 100 zaidi kwa kuja hapa. Alafu anasema baadaye utaurithi ule uzima wa milele.